Kwanza professional kwenye soka, mwalimu ndiye anayechagua mchezaji wa kumhudumia na kuhudumiana pamoja nao. Hii ndio soka ya leo na ndio soka ya kisasa zaidi. Hili la kusema viongozi wanasajili, huu ni mfumo wetu tu, na hasa unaendeshwa kwa malengo mahususi ya wajanja kuiba. Hili ndio neno ninaloweza kulisema, lakini huwezi kuhofia kocha kuondoka kwenye timu yako ukasema asisajili yeye, akija kuondoka hapa sisi tutabaki na wachezaji ambao aliwachagua yeye, na kocha mwingine atasema hakuwachagua. Professional football haiko hivyo, lakini pia walimu tunapokaa madarasani kufundishwa, tunafundishwa namna ya kupokea wachezaji unaowakuta kwenye timu. Hamna mwalimu ambaye anakwenda kwenye timu ambayo yeye amejisajili yote, na ndio maana hata leo Benchikha ameweza kuifikisha Simba robo fainali kwa kukuta wachezaji aliowakuta yeye, lakini ndivyo ambavyo timu zote zinakuwa. Yanga pia Gamondi kaja akakuta wachezaji ambao walisajiliwa na aidha mwalimu mwingine au viongozi ambao ndio umekuwa mfumo wetu na siku zote, kitu ambacho kiukweli sorry, ni kibaya kwa maendeleo ya soka. Kwa hiyo kimsingi kwa Simba kumwachia mwalimu Benchikha kusajili wachezaji ndio sahihi, lakini hilo silioni kwa sababu ya nature yetu. Tunatengeneza ushindani usio rasmi na usio na ukweli wala uhalisia, na matokeo yake wajanja ndio wanajipa jukumu la kusajili ili wapige pesa. Mimi nadhani Simba wako sahihi kusema viongozi watoke, kwa sababu ndio source ya matatizo mengi ya Simba, na wao pia wanajua wao ndio source, unaona. Lakini wapo wanaojijua wao ndio wako mstari wa mbele kabisa kwenye kuiathiri Simba hapo ilipo. Tutawaficha ficha kwa sababu ya hikima tu za Kitanzania na adabu zetu tunazozijenga, lakini hakuna ubishi kuwa mwalimu Benchikha ni mwalimu wa viwango vya juu mno, na nikwambie ni miongoni mwa walimu ambao wanajutia kuja kufundisha mpira Tanzania. Hatuwezi kuwa na mwalimu wa level ya Benchikha tukawa na wasiwasi wa timu zetu kufika mbali kwenye mashindano yoyote pale Afrika. Level ya Benchikha inajieleza yenyewe. Ni mwalimu wa hadhi ya kwanza hapa Afrika. Amekuwa na matokeo bora sana, lakini amekuwa na ualimu wa hadhi ya juu mno. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na aina ile ya mwalimu tukawa na doubt kwamba eti atasajili vipi au atasajili nini. Tena tu tutamkatalia kwa sababu tunataka kuendelea kuiba, tunataka kuendesha maisha yetu. Viongozi wengi wako kwenye hizi timu kwa maslahi yao, wao pia wanajua hivyo. Kwa hiyo hakuna neno ambalo tunaweza tukaizungumzia Simba sasa hivi zaidi ya viongozi wapishe wengine waweze kusimama kwenye misingi na mifumo iliyo bora ya uendeshaji wa hizi timu.
Lakini Chiki,
Lakini hawa wameshafeli.
Lakini
Tutatafuta mchawi, tutataja watu, tutafanya hivi, lakini tusipowaambia hao walioko juu wanaojifanya kila siku wao kazi yao ni kuahidi kitu ambacho hakiaminiki au hakionekani, wapishe wengine.
Lakini
Ukweli ni kuwa mtu kama Mo, uwekezaji wake kiukweli, naamini wakati mwingine akilala analia. Au ni mantiki ya kuwekeza mikononi mwa watu ambao kimsingi wamegeuka kuwa ndio watafunaji wa fedha zake. Kwa mimi rai yangu kuondoka kwa viongozi, kupisha wengine wenye mawazo mapya, lakini zaidi ya yote wenye profession zaidi. Hili litakuwa bora sana kwa Simba kumruhusu mwekezaji huyu ambaye kiukweli ameshathibitisha ubora wake kwa zaidi ya miaka 7-8 ndani ya Simba aweze kufanya kazi na watu ambao wanamletea matokeo ambayo hata yeye anayatamani yatokee. Mo hajashindwa kuihudumia Simba. Yaani tungepata mtu ambaye anatulalamikia kwa sababu Mo ameshindwa kuihudumia Simba, hapo kweli tungesema kwamba Simba imefikia ukomo wa kusema sasa mwalimu ndio aondoke. Lakini wa kuondoka ni hao viongozi wanaokaa hapo kusema sisi ndio tunamsaidia Mo au sisi tumekaa hapa kujenga timu. Sio wabunifu, hawana mbinu na historia zao wengi hazionekani kuwa watu wa mpira. Naomba shika hili neno. Mchopa, shika hili neno.
Neno.
Nitafutie viongozi wa Simba ambao wamekuwepo kwenye maisha ya mpira kwa miaka mitatu tu ya kusema walikuwepo kabla ya kuwa Simba pale. Wengine wamekuja kupewa levels za mpira kwamba wamekuwa kwenye familia ya mpira kwa sababu ya kuwepo Simba.
Yenye mafanikio, lakini ukifuatilia historia yao hatuwakuti popote kwenye mpira. Simba imekuja kuwapa wasifu ulio bora, umekuja kuwapa njia zao za maisha, connections mbalimbali. Hatuwezi kuzuia hilo, lakini uwezo wao wa kuongoza Simba kuleta mafanikio yanayotokana na mpira, watu hawa wamesha prove vya kutosha kwamba hawawezi. Mimi nimewahi kusikia hadithi mwalimu mmoja, mimi kiongozi mmoja amleta mchezaji eti kwa sababu aliwahi kucheza Ulaya.
Au
Yaani yeye ndio sababu yake. Mchezaji mbovu kabisa. Yeye anasema huyu mchezaji aliwahi kucheza Ulaya. Sasa ndio hoja gani?
Chiki, au fikiri pia changamoto hii ni kwa sababu hatujaenda kwenye mfumo ambao unatumika Ujerumani, mfano kuwa sporting director na anahusika na usajili, kwa sababu nao pia kuna wakati wanampa kocha kuwa hadhi ya head coach tu, sio manager kama England, kwamba na sisi hivi tutafute ma sporting director ambao watakuwa wanaongoza ma chief scout kwenye kutafuta wachezaji. Inaweza kuwa suluhu ya kuwa na hofu na kocha akiondoka, lakini pia kocha kuwa na hofu na viongozi kusajili ili hali hawana taaluma.
Niseme jambo hapo. Hii TFF tunayomlaumu Karia kila siku, tunamlalamikia Karia. Karia ameweka mifumo mizuri sana. Kwanza Karia katika utendaji wake, hapa namaanisha mfumo mzima wa TFF walivyojipanga, ni kuhakikisha kwamba kila timu ina mtu anaitwa TD, Technical Director. Umeelewa? Nikuulize jambo hilo umeliona kwenye timu gani nimekutambulishia Technical Director?
Hakuna, viongozi ndio wanajisifia kusajili.
Unaona? Hakuna. Ehe. Kwa hiyo hapa cha kwanza ni kuendana na mfumo huo huo uliopo kwanza wa kuondoa hao viongozi. Umeelewa? Kwa sasa hivi tunatibu tatizo lililopo. Umeelewa? TFF imeintroduce hicho kitu, unaona? Kwanza kikwepa kwepa, wanaona kina gharama kubwa. Unaona? Lakini wasichojua ni kama maendeleo ya vilabu vyenyewe na mpira wa Tanzania kiujumla. Unaona? Nadhani TFF imekosa nyenzo tu ya kulisimamia hilo jambo kuwa ni la lazima. Kwa sababu kinachotokea ni watu wengi kutaka hizo timu wao kuonekana mbele kwamba wao wamepiga picha na mchezaji fulani, wao ndo wamemsajili. Unajua hii nchi imekuwa ya watu kutafuta umaarufu binafsi, kutengeneza connection na viongozi wa kisiasa ili kesho na kesho kutwa akiwa na jambo lolote wao wawe mbele. No. Kwa kimsingi ufuatiliaji au namna ya kusema tubadilike tu kwenye mifumo ya wenzetu ya uendeshaji wa hizi timu, TFF imesha introduce brother. Mimi ni sehemu ya familia ya mpira na yajua hayo yote, unaona, lakini utekelezaji wake umeendelea kukwepwa kwepwa kwa sababu TFF haina nyenzo inayoilazimisha kwamba hakuna timu itaenda uwanjani bila kutuambia technical director wao ni nani, lakini pia aheshimike huyo technical director, unaona, kwa sababu yeye ndio mwenye timu husika. Umeelewa kaka? Ukitaka kuzungumzia mpira unamzungumzia technical director ambaye TFF tunamwona yupo. Unaona, mbona kwenye vilabu vyetu hayupo? Na hakuna msisitizo wowote wa kusema lazima awe na aheshimiwe, kuanzia timu za vijana, unaona, mpaka timu kubwa ambayo yeye ndio mtoa mawazo mkuu wa mwenendo wa timu na mchezaji mmoja mmoja. Hivi vitu tunavipuuza, lakini vina maana sana, lakini TFF walishaviwekea mipango. Ila kwa sababu tunahitaji kutibu tatizo lililopo, viongozi Simba watoke, wameshafeli.
Sasa walichaguliwa, wengine kujiuzulu ni hiari ya mtu.
Unaongea sahihi. Kwanza tunaheshimu hilo la kuchaguliwa, lakini walichaguliwa kwa ajili ya kuleta nini? Si mafanikio.
Ndio.
Kama umeshindwa kuyaleta, unaweka na akiba ya kesho, utarudi tena kuwa kiongozi. Unaona, wapishe wengine. Simba sio mali yako, au sio kwamba unawaadhibu kwa sababu wanachama wamekuchagua. Tuliona hadaa nyingi hapa za chaguzi, lakini mimi ukiniuliza failure kubwa zaidi ya Simba inakuja tu kwamba Simba ina viongozi ambao hawana ubunifu, wamesha feli, unaona, na mwisho wa siku ni viongozi ambao hawaiendeshi Simba kwa mfumo wa biashara. Matokeo yake uwekezaji wa mwenzetu anaona kabisa hamna anacho gain in that much, ambaye inamfanya yeye aendelee kuumia.